Mimi yani mnisaidie serikali sana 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 sana, yani na Tanzania wote munisaidie.
Pole. Na Watanzania
Yani hapa niko bado na kilio kikubwa sana, yani sijui nifanyeje mimi, yani sijui nifanyeje. Nikifikiria tulipanga mengi na mume wangu marehemu, tulime tufanye kile tunachotaka kufanya, yani sijui nifanyeje.
Pole. Na.
Yaani mbali kidogo na majirani ambao napotoka, mpaka kupata taarifa mimi.
Mm. Mm.
Nikamwambia babako anaumwa, hali yake sio mzuri, yupo hospitali ya Masaki.
Mm.
No, bado hajapelekwa hospitali, anataka apelekwe hospitali.
Mm.
Nikauliza chanzo ni nini?
Pikipiki pale nani pale kwa Yusufu dukani, ai huko tena mimi si hatuji, manake njia nayo hivyo hivyo mbovu, milima milima, njia imeshachimbika maji.
Kwa bahati mbaya hiyo siku hicho chakula hakuandaliwa na mke wake. Ni mtoto wa miaka kama 12 hivi, mtoto wa darasa la pili ndo aliyechimba hivyo vidude akijua kwamba ni viazi.
Mm. Mm.
Akaniambia bwana, tumempa first aid, huduma ya kwanza. Kesho asubuhi tutakupa vile itakavyokuwa.
Mm.
Asubuhi kweli walivyoamka saa 1 kamili walinipigia simu wakaniambia hali ya mgonjwa sio mzuri, ni mbaya.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini. Nikamwambia waje wachukue pikipiki yangu pale nyumbani.
Mtazamaji wa Global TV, tuko leo katika wilaya ya Kisarawe. Yes, tuko Kisarawe katika kijiji cha Mwanzo Mgumu ambako limetokea tukio la kuhuzunisha, tukio la kusikitisha, tukio hili ambalo limeondoka na limeacha majonzi katika familia, ambapo inasemekana familia imekula chakula kisichokuwa rasmi ambacho baada ya uchunguzi chakula kile kilifahamika kwamba si viazi, ni sumu, ambayo baba mzazi wa familia amefariki dunia, mtoto amefariki dunia. Wakati huo mtoto mmoja akiwa yuko mahututi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, huku mama na mtoto mdogo ambaye amemshika wa mikononi wakiwa wamenusurika katika tukio hilo. Tunaye mama ambaye mke wa marehemu sasa hivi tunavyozungumza atajitambulisha na kuzungumza na Global TV tangu mwanzo wa tukio lilivyotokea mpaka hapa kufikia. Pole, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salama Mohamed.
Mm.
Salama Mohamed Kitupa. Tukio lilotokea, mimi nilikuwa naumwa.
Mm.
Nilivyokuwa naumwa manake nilikuja na marehemu mume wangu hospitali hapa duka la madawa.
Mm. Mm.
Nikaja hospitali nikawa nimepatapata vidonge hapo, nikawa navitumia vile vidonge.
Ndio.
Baada ya kutumia vile vidonge, umeona, nikafika pale nyumbani siku ya Jumamosi asubuhi nikakoroga uji, ni kweli nikanywa na familia yangu, mwanangu Jumane, mwanangu Amina pamoja na mwanangu Muksiri niliompagata hapa mkononi.
Mm. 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 Mm.
Umeona kweli mimi nilivikoroga ule uji nikanywa, nikachukua vidonge vyangu asubuhi nikawa nimemeza.
Mm.
Nilimeza dawa. Nilipomeza dawa nikaingia kulala.
Mm.
Nilivyoingia kulala mwanangu wa kiume na yeye nyumbani ndo akawa pale nyuma kuna mti pembeni, hizi zizi la mbuzi kwa hapa pembeni kuna mti ndio likoteka hilo dude.
Mm. Mm.
Akawa na mwanangu akawa amechimba viazi, wakachimba lile dude, walifikiri viazi vikuu.
Mm.
Walifikiri viazi vikuu, akachukua yule mwanangu wa kike akachimba vile vinani, wakawa wamemenya.
Mm.
Alivimenya na akachukua sufuria, akachukua chumvi, akawasha moto, akabandika jikoni.
Mm.
Alivyobandika jikoni, mimi ndo nikawa nimelala humo ndani sijielewi tatizo huku nje kinachoendelea ni nini.
Mm.
Kweli akawa mwanangu huyo wa kiume mwenye miaka 4 akawa ameninyanyua ile sufuria akaniletea mpaka mule ndani. Aliniamsha, mama, mama, viazi hivi. Nikamuuliza mwanangu, viazi umepata wapi? Akaniambia tumechimba pale na dada pale pembeni ule mti.
Mm.
Tumechimba na dada tena pale, mimi ndo mwili wangu unaniuma, maana kishatoka kumeza vile vidonge mwili unani nishachoka. Hata kusema ile hapa kusema kunyanyuka siwezi.
Mm. Mm.
Kweli mimi nikamwambia haya, leta sufuria nionje. Nikachukua kile kiazi kimoja nikawa nimekikila. Nilivyokula kile kiazi sijachukua dakika nikawa nimemeza vidonge vya mchana. Na kinameza vidonge asubuhi, mchana na jioni.
Mm.
Nilivyomeza vile vidonge sijachukua tena dakika, sijakata masaa 5 haijafika, nikawa nimeenda kutapika vidonge mpaka na kile kiazi nilichokula nimecheua.
Mm.
Hapo tena nimeshaishiwa nguvu.
Mm.
Nilivyoishiwa nguvu kweli mimi vile viazi kusema kweli sijapata fahamu kwenda kuvimwaga.
Mm.
Kakaa pale vile vile. Alirudi baba yao asubuhi alienda kujitolea, baba yao alivyorudi yule mwanangu alienda kujitolea ni barabara kufukia fukia mashimo barabara chafu imechimba sana maji.
Anajitolea kwenye nini? Mm.
Umeona kweli. Alivyorudi huko yule Jumane akamwambia baba viazi hivi kula, maana jinsi ilivyokaa viazi vikuu.
Mm.
Umeona kweli naye bantu akawa ameamini kweli hivi viazi. Akachukua vile viazi naye akala kimoja akawa amekimaliza. Alivyokimaliza kile kiazi,
Na unapokula kina ladha ya kitamu kama kiazi.
yani kulikuwa kama yani kitamu kama kiazi.
Mm.
Kweli bantu na akachukua kile kiazi akawa amekula. Alivyokula mimi nikawa niliamka nikapata fahamu, nikamwambia mume wangu, hebu mchukue kwanza Amina akakupeleka katika tukio halochimba hilo viazi sehemu gani? Kweli akamchukua yule mtoto, maana mtoto naye kashalegea nguvu bwana. Mwanangu alikuwa Muhimbili. Kweli alimchukua yule mtoto kumpeleka kwenye kile tukio alipochimba na ile jembe, akamwambia lo, mwanangu, kusema kweli mwanangu umeshatuua, hivyo sio viazi. Jibu la mtoto akawa amesema, baba basi mimi nisamee, mimi sijajua kama hii sio kiazi, mwanangu umeshatuua, hapo mawili, kufa mimi, kufa wewe, kufa mama yako, kufa nani? Umeona, maana tulikula familia mzima. Umeona kweli, jachukua dakika mume wangu akawa amecheua. Alikuwa na nyama na kile kiazi akawa amecheua yote. Cheua pale, cheue pale, cheue pale, cheue mpaka mara ya mwisho akawa amekata kucheua. Akapata fahamu kuchukua koroga, akachukua dawa nani majivu, akakoroga kwenye kikombe kunywa. Tukawa kunywa kunywa wote, tukawa kidogo afadhali hata kule kucheua kwa kumepumzika. Kweli akafanya ratiba, maana tuna simu, akamisi maana alivyoenda kujitolea simu aliacha huko huko kwenye dukani, aliacha chaji. Mke wangu mimi naondoka kwenda kuchukua simu chaji, nikamwambia haya, lakini napitia kwenye mitego yangu kwenda kuangalia mitego, anakuwa anatega tegaga nyama nyama za porini. Kweli kaenda huko akawa amepitia vile, akaenda kupalisha huko juu, akapalisha juu, akatoa ripoti serikalini kwa mjumbe, kwa mwenyekiti. Alivitoa ripoti kwa akamkubalia, akasema basi subiri nani mjumbe wetu, maana alikuwa mjumbe wa kijiji majumba 10. Kweli alivyochukua ile ratiba, maana akachanga hela pale, akaondoka kwenda kufuata maziwa. Kuna sehemu panaitwa Kibiti, kwenda kuchukua maziwa. Alivyoenda kuchukua yale maziwa, maana alikuwa na mbovu wa kifua. Yaani akikumdaga aliumwa sana TB, kwa hiyo kifua, kwa hiyo akipandisha sana milima anakuwa sana hanaema. Kwa ile na sisi pale kwetu kuna milima. Sasa kitendo cha kutoka kule madukani mpaka kuja kupata mlima kuja kutokea nyumbani, kifua kimeshafanyaje? Kimembana. Manake mbavu zote zimembana. Kweli akawa manake naja akimbize maziwa awai watoto waliokuwa nyumbani, hawa watu sisi tuliokula ile sumu kwa nyumbani. Kweli akafika mpaka pale, mimi akanikuta nimelala mule ndani. Mke wangu vipi? Nikamwambia poa. Vipi Amina anaendeleaje? Nikamwambia Amina kidogo amekata kucheua, maana alikuwa anacheua mpaka njano. Mpaka akawa anacheua tena povu, akawa amecheua. Kweli anaendelea hivyo hivyo, kumpa jamii, kumpa maziwa kikombe akitaki hata kubana ule mdomo kwa sama hawezi. Mimi ndio nikawa nimembagaiwa hivi kidogo, mnaji yale meno yafunguke, maziwa yaende tumboni. Kweli mtoto anaugulia tu hivyo hivyo. Naye hajachukua tena dakika akawa tena anatapika sasa. Akawa tena anatapika mpaka nguvu.
Yeye mume wako.
Akawa nguvu hana.
Yeye akunywa hayo maziwa.
Baada ya kunywa hayo maziwa.
Alikunywa.
Naye alikunywa, maana yake alienda kunywa huko huko bondeni, huko alivyokuwa anapandisha milima, alifika pale bondeni, maana yake nguvu aliishiwa. Umeona kweli alifika pale nyumbani ndio hivyo hivyo akawa ametapika tu, kula ugali nyanya jala sana. Ametapika hivyo hivyo kutapika tu mpaka ameishiwa nguvu. Mimi nikawa nimepigia simu mwenyekiti, halo dada, mama huko hali ya mume wangu bado sio mzuri na mtoto hali yake sio mzuri. Akamwambia sasa mimi nitafanyaje? Na nipo mwanamke peke yangu. Kitendo cha kutoka huku tena usiku mpaka kufika huko mimi siwezi, muona peke yangu. Basi ngoja tuombe tu Mungu atusaidie, tuamke asubuhi tujue jinsi gani ya kufanya. Simu yangu mimi haina salio. Akawa tu anatupigia pigia yeye tu huyo mwenyekiti. Kweli tumelala pale, nashukuru Mungu tumeamka mpaka asubuhi. Kuja kuangalia hali ya mtoto bado sio mzuri. Kuangalia hali ya baba bado sio mzuri.
Mtoto yule ambaye wa miaka 4
Huyo aloko hospitali.
Huyo Amina.
Huyo Amina. Maana huyo wa miaka 4 huyu naye alikuwa sio kusema ati kalegea kivile. Ilikuwa hamna sana. Mtoto yule wa kike tu ndiye akawa amelegea sana. Kweli nimefika pale tumesalimiana, akakoroga uji wa maji, akauliza kuna watu zake umewapigia simu? Nikamwambia watu zake mimi sijawapigia, ila salio humu mimi sina, kuna jirani yangu Mampemba. Ndio akawa nimemazima simu yake, nikawa nimempigia mwanae wa kwanza, maana ilikuwa inaita tu ile simu hajapokea. Najua sasa hivi bado asubuhi labda atakuwa amelala. Kweli nikachukua tena namba zingine za mwanae Mudi, nikawa nimempigia akapokea. Nikamwambia Mudi, nikupe taarifa ya huku. Tulikula viazi alichimba Amina na mdogo wake. Kwa hiyo baba yako hali yake sio mzuri. Yaani kusema kwa hapa tunaelekea tunataka kuondoka hospitali. Kweli naye akachukua ratiba akampigia shemeji yake Bafei, anakaa hapo Mwanzo Ngumu. Akampigia simu akawa basi mimi ngoja niende shemu, akamwambia sawa. Lakini hata hivyo si kufanya mara Mara kidogo tukaga, jamani pikipiki pikipiki. Wale mwenyekiti wa kule akasema hapa pikipiki kutoka Mwanzo Ngumu njia mbovu, na sasa hivi tope la hapa hawezi akafanya chapu, lazima azunguke vikolongo wapi, muda utakuwa umeshaisha.
Mm.
Kweli pale tukapigia simu pikipiki pale nani pale kwa Yusufu dukani. Ai huko tena mimi si hatuji, manake njia nayo hivyo hivyo mbovu, milima milima, njia imeshachimbika maji.
Mm.
Tunafanyeje? Tuwabebe hawa wagonjwa mpaka juu tuwapandishe. Kweli huyo babu yake kuna mjukuu wake anaitwa Adamu ndio alombeba mgongoni mpaka kwa Yusufu.
Mm.
Huyu Amina alimbeba mjumbe mpaka kwa Yusufu.
Mm.
Huyu mwanangu huyu wa marehemu mdogo alimbeba nani Mtulia mpaka kwa Yusufu.
Mm.
Yule pale mdogo ni alimbeba dadangu huyo mwenyekiti tukapandisha mpaka kule juu.
Na huyu mdogo naye alikula?
Huyu mdogo huyu ni babake alimpa tu kidogo, aviliona naye kimemkwama akatema, na kile cha mkono kilichobakia akawa amekitupa. Alivyo sijachelewa nikawa nimempa maziwa akawa amenyonya.
Mm.
Kweli tukapandisha mpaka huko juu, wao wakaanza kufika na yule mgonjwa mkubwa na yule mtoto. Walipoanza kufika huko hajachelewa na kupanda pikipiki wakaondoka Masaki. Kufika Masaki na sisi tumejachelewa hapo hapo Masaki hapo Kisarawe.
Mm. Masaki ya huko huko Kisarawe. Mm.
Kwa hiyo nimefika hapo nashukuru Mungu ampokelewa vizuri. Na mimi nikafika na mgonjwa wangu Amina tukapokelewa vizuri.
Mm.
Kauli ya mwisho mume wangu alikuwa amedai choo. Nataka niende chooni, nataka kwenda chooni. Haya, na huku bado huduma kwa mtoto mdogo inaendelea Amina.
Mm.
Manake alimpeleka chooni, kupeleka kwenye kile kigari, kumpeleka msalani, amejisaidia, kanaa maji mwenyewe, amevaa nguo mwenyewe, mpaka amepanda kile kigari kuja mule ndani naye muda kurudi mwenyewe. Ila ndio kwa tu anaendeshwa na yule Adamu mjukuu wake. Kweli kufika pale, kumpandisha kitandani, wakamweka dilipo la maji. Wakamweka dilipo la maji, maana wakamweka dilipo la maji huku moja na huku moja.
Mm.
Manake ameenda yote, dipo la maji lingine limeenda kwanza, la pili limeenda, la tatu limeenda, hilo la nne tena ndio kufanyaje? Likawa limekata, manake pumzi hamna. Maana kweli mimi manake huyu mwanangu Jumane walimweka naye hapo dipo la maji. Unajua tena mtoto akawa amechomoa ile dude.
Mm.
Alivyochomoa yale maji yote ya kule yakawa yamemwagikia, kwa hiyo aliloa mwili nzima mpaka na ile shuka kitandani imeloa.
Mm.
Sasa vile vitanda pa hospitali unajua hivi pangana. Kwa hiyo mume wangu akawa ameweka kwenye chumba cha mkono wa kushoto, upande wa kushoto, nani mdogo akamweka huko.
Mm.
Natupia macho hivi nakuta macho mume wangu ameshabadilika rangi, ameshakuwa macho ya kijani, hakuna pumzi hamna, hata ile kupumua hakuna. Kweli mimi nikachukua yule mtoto nikamvua nguo zile nikamshusha pale chini, nikatoa ile shuka pale kitandani. Hapo ndo kashafumba macho mkubwa baba mtu, shafumba macho na hamna tena pumzi.
Mm.
Amekufa, mkono mmoja ameunyosha, mkono mmoja kaufumba. Kama ningilikuwa mtu mkubwa najua kabisa kama kifo kiwali kulitokea ningeenda kumshika mkono.
Mm.
Ila kwa sababu nimekuwa mtoto mdogo, lili janga halijanitokea hata mwaka mmoja, kwa hiyo nimeshindwa jinsi gani ya kufanya.
Mm. Pole. Ya kumuaga. Mm.
Kweli mimi nimekaa pale nje, akaja mjukuu wangu Adamu, kamwambia Adamu, vipi humo ndani babu yako? Akaniambia haina shida bibi, mbona ipo mzima? Nikamwambia hapana, usinidanganye. Mimi hata kama mtoto mdogo najua, manake pumzi ilikuwa inaenda vizuri, sasa hivi pumzi hamna.
Mm. Mm.
Nikamwambia haina shida bana wewe, hamna shida bibi, usiwe na wasiwasi. Wala akaja daktari mkubwa, akaja daktari mzee tu kidogo, akaja pale, akaja na ile dude la kupimia pressure, akawa amempima.
Mm. Mm.
Alivyompima aliona pumzi hamna, akachukua tu shuka nyeupe akawa amemfunika huyu marehemu mkubwa.
Mm.
Alivyomfunika pale, mara kidogo namuuliza dokta. Dokta maana ameshaingia kwenye chumba cha mwanangu Amina.
Mm.
Kaambia dokta, dada, kwa nini usiniambie tu kama mume wangu amekufa unanifichia nini? Hamna dadangu, bado tunaendelea huduma. Nikamwambia hapana, kama ungekuwa unaendelea huduma si mngemfunika sasa ile shuka. Kwa mfano anapumuaje kama kweli nyinyi mkaa huduma inaendelea?
Na uliona kama ushamfunika mpaka usoni?
Wameshafunika mpaka usoni mpaka miguuni kote wameshamfunika.
Mm.
Amekufa mguu mmoja na hivyo hivyo ameunyosha mguu mmoja ameukunja. Alipofika tena pale dokta akawa amemrudisha ule mguu aliokunja na akamfunika ile shuka. Kweli kinachoendelea pale hamna, ndo mtoto huyu mdogo na dada yake inabidi safari ya kwenda Muhimbili. Kwenda Muhimbili nilisikia huyu marehemu mdogo amefia njiani, hajafika hata hospitali.
Kwa hiyo hukwenda Muhimbili ukabaki kwanza kutizama mume wako pale.
Mimi waliniambia inabidi ukae hapa hapa, manake na mjukuu wake yule alibeba marehemu mkubwa tulikuwa wote pale pale.
Mm.
Manake mpaka waje watoto zake wa kiume waje kweli hakika baba yao ametuacha duniani. Kweli ndo akawa manake huyo Amina alibeba shemeji yake huyu Dolola Bafei, nikwambia Bafei ndo alombeba, alikuwa sina rafiki yake, ndo akambeba na Jumane, wakawa wameondoka hospitali.
Mm.
Manake Jumane amefia njiani, baba mtu kafia Masaki hospitali. Kweli wakapigana tu hapo simu, akaja huku Mwanzo Ngumu, Wakachukua mwili wa marehemu wakarudisha kwa hii nyumba. Umeona, kwa mimi mpaka sasa bado nipo hapa na mwanangu yule mdogo, manake nipo hapa hapa nyumbani.
Kwa hiyo maana wewe katika hiyo changamoto ambayo ilitokea umepoteza mume wako na umepoteza mtoto wako wa miaka 4 na huyo mmoja yuko hospitali. Sasa labda kama Watanzania wanakutizama, wanakuangalia, kwa sababu sasa hivi ndio mama mjane ambaye umeachiwa familia ukiwa hujaachiwa chochote. Unatamani kitu gani wafanye, wakusaidie nini, na baada ya kumaliza msiba labda mwenyewe ulikuwa unafikiri kufanya kitu gani ambacho Watanzania walioguswa, wenye moyo, serikali wanaweza kukusaidia?
Mimi naomba tu serikali nisaidie. Nisaidie serikali, familia yangu iliyobaki mpaka familia yangu iliyokuwa Muhimbili hospitali. Yaani hapa niliko sijui niseme nini.
Pole.
Yaani bado nina machungu, yaani nina machungu ya mume wangu, mwanangu aliyokuwa Muhimbili.
Pole.
Yaani bado nina machungu, sijui niseme.
Pole.
Naomba tu serikali mnisaidie mimi.
Pole.
Yaani mnisaidie serikali sana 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 sana.
Na Watanzania
Yaani na Tanzania wote munisaidie. Yaani hapa niko bado na kilio kikubwa sana. Yaani sijui nifanyeje mimi. Yaani sijui nifanyeje. Yaani nikifikiria tulipanga mengi na mume wangu marehemu, tulime, tufanye kile tunachotaka kufanya.
pole. Pole.
Yaani sijui nifanyeje. Yaani hata sielewi. Hii nyumba tumekaa, marehemu kaka yake naye amefariki.
Ndio mlipofanya msiba.
Hapa ndio tulipofanya msiba, manake nyumba ya marehemu na mwenyewe marehemu nimekuja kuni nyumba kaka yake. Mwili wa marehemu ulikuwa humu ndani wa mtoto mpaka wa mkubwa. Kwa mimi sasa hivi bado nipo hapa, naomba msaada wenu serikali, naombeni msaada wenu raia wote. Munisaidie mwenzenu, sina jinsi nitafanyaje.
Pole sana.
Naomba mnisaidie, na mwanangu yupo hospitali na miaka 11, anasoma darasa la pili. Naomba serikali munisaidie, na mwanangu mwingine mdogo yupo mkononi. Na mwanangu mwingine yupo mkononi bado mdogo. Ndio kwanza ana miezi 10, bado mdogo sana. Mwanangu mwingine ndio yupo huko hospitali. Kwa yoyote anayeweza kunisaidia, namba ndio hizo, Salim Ramadhani.
Kwa jina naitwa Idi Ali Nabea, ni mzaliwa wa Kilwa. Tumekuja Dar es Salaam kuhamia muda mwingi sana, sikumbuki mwaka tulihamia sababu nilikuwa bado ni mdogo na mzee wangu. Katika maisha yangu huku ndo nilipokulia kutokana na harakati za maisha, ila sio maeneo hapa. Hapa alikuwa anaishi ni baba yangu ambaye ndo mwenye mji kama mnavyoona. Mimi nakaa Mbande. Mbande ndo kwenye makazi yangu sababu nishakuwa ni mtu mzima na familia yangu na watoto wawili. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalia.
Ulipataje taarifa ya tatizo hili?
Tatizo hili mimi bwana mtu wa kuhangaika, nilikuwa katika kazi zangu Kimbiji. Sikio nimelala asubuhi nikatumia message na mdogo wangu ambaye yupo Zanzibar, ambaye ananifuata mimi. Na bwana baba anasumbuliwa na umu hali yake sio mzuri. Sasa nilipoamka pale na kuangalia simu nikakuta miskolo za majirani kibao. Majirani kama mazingira kama unavyoona, yani mbali kidogo na majirani ambao napotoka. Mpaka kupata taarifa mimi. Nikamwambia babako anaumwa hali yake sio mzuri, yupo hospitali ya Masaki. No, bado hajapelekwa hospitali, anataka apelekwe hospitali. Nikauliza chanzo ni nini? Wakanambia kala viazi vyenye sumu. Ah, viazi vyenye sumu, hiyo sumu kaeka nani? Sasa nilishindwa kufahamu na kupagawa nilipopata taarifa zile. Kweli mimi nitoka moja kwa moja kutoka Kimbiji kazini kwangu. Nafika Mbagala, napigiwa simu za tofauti tofauti, bwana hali ya baba sio mzuri, hivyo watoto hao ambao washiriki kula hivyo viazi wametolewa hapa wamepelekwa Kisarawe. Kweli mimi huyu moja kwa moja hadi hospitali, kufika pale taarifa nilizozikuta pale naambiwa babako kishafariki. Sasa ilibidi nianze kukaa na kuuliza watu shida nini. Ukweli nikasijaupata ukweli, naambiwa huyu baba kala viazi vyenye sumu hivyo tu.
Hujui sumu kaweka nani?
Ya sijajua sumu kaeka nani na sijajua chanzo cha sumu ni nini. Kweli baada kutoka pale ikabidi nianze kufuatilia ule mwili wa marehemu tujue chanzo ni nini. Tumetoka pale hadi kufika nyumbani ikabidi nianze kukutana na ambaye mama yangu alikuwa anaishi na baba.
Mama kwa kufikia.
Mamangu wa kufikia ambaye alimwacha baba sasa hivi na mtoto wake ni mdogo. Sababu hapa alikuwa anaishi familia ya watu wa nne. Ambaye babangu ana mtoto wake wa kiume mmoja ni mdogo, no watano. Sababu na watoto wawili ambao alizaa nao mama. Mama alimkuta na mtoto mwingine tofauti ambaye na watoto na yeye. Ni mdogo tu, hayo ndio Amina ambaye alikuwa yupo hospitali.
Ndio huyo Amina.
Utafika tu habari zake na mimi. Basi baada ya kukaa na mama kumuuliza, mama shida nini, ndo anza kunihadisia. Mimi bwana jana nilikuwa najisikia hali yangu sio mzuri.
Mida kama jioni nilikuwa na baba yako, tumetoka hapa tumeenda hospitali.
Mm.
Hospitali kwa tulipotoka na mani njia imeonekana, tumepita wote mpaka tulipofika hapa. Kule ndo ambaye alipelekwa hospitali ambaye mama yangu akaja kusikia vibaya.
Mm.
Afya yake ilikuwa sio mzuri, kwa kumpima pima kaonekana kama ana afya malaria, yani akachukua dawa na kurudi nyumbani.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani, hiyo ananielezea mama sasa. Baada ya kurudi nyumbani kulala, kuamka asubuhi baba akaenda katika shughuli zake kujitolea mambo ya serikali, kulima barabara, mazingira kama mnavyoona tulivyopita. Wana vijiji wanajitolea kusafisha barabara nini?
Kurekebisha njia. Mm.
Wakiungana mwenyekiti nini hivyo.
Mm.
Sasa baada ya kwenda katika mizunguko yake baba kufanya kazi zake, alirudi nyumbani bi mkubwa kutokana na afya yake ajisikia sio vizuri, alikuwa ndani amelala. Baada ya kulala ni wadogo zangu ni ambao ni wadogo wadogo, ambaye ni mmoja yupo hospitali na mwingine ambaye alifariki.
Mm.
Walikuwa wanacheza cheza mazingira hapa nje. Baada kucheza nje mama kulala. Unajua akili ya utoto. Wakishaonaga mama zao wanapika vitu basi ni hivyo. Kuna mti hapa hapa nyuma hapa umetambaa.
Mm.
Ule mti unafanana kama ni misili ya kiazi.
Mm.
Ni kiazi kikuu. Ukizungumzia kiazi kikuu kinafahamika tofauti viazi vya vidogo, tofauti viazi vitamu.
Viazi vitamu
Vipo tofauti kabisa, yani vile ni vikubwa.
Mm.
Viazi vikuu vina ukivikata na vinafsi kama utelezi.
Mm. Utakuwa kama gimbi.
Watoto kama gimbi ya sahihi.
Mm.
Kwa hiyo mtoto alichukua jembe na kufukua kupata chini akaona hiki kiazi.
Mm.
Hiki
Baada ya kuona mama kalala na njaa zinauma.
kaona hiki ni kiazi hiki. Mtoto kachimba, baada ya kuchimba kakiosha kile kiazi, akakichemsha, akainjika jikoni, kimpikwa kimeiva, wakaanza kumwamsha mamao.
Mm.
Mama, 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 njoo ule viazi, viazi, viazi gani? Viazi vikuu umepata hapa, tumechimba pale. Bi mkubwa kule kutoka usingizini na kuangalia vile viazi. Sio bi mkubwa, ni hata kama wewe ukifika, ni hata mimi nikikuta ningevila. Sababu vinafanana viazi vile vile ni kama viazi complete. Mama, kwenye viazi mchimbapi pale? Basi kweli akaandalia wanaye pale viazi wakala, na sio kuandalia, walijiandalia wenyewe wale watoto. Wakasema viazi vingine tunamwekea baba. Kweli mama akachukua kiazi kimoja akala.
Mm.
Kile kiazi kufika nusu, unajua mtu unapojisikia homa, hautamani kula kitu mdomoni ya.
Hautamani kula kitu ya.
Kwa hiyo mwili unakataa.
Mm.
Akaona mimi hapa nilipokula hapa kinanitosha, acha nichukue dawa nimeze nipumzike.
Mm.
Kweli akachukua dawa, baada ya kumeza, ikabidi avitoe viazi vyote vile mdomoni. Katapika sana ni.
Mm.
Mama mbona tapika au ndio makali nini? Kutoka watoto nini pale kuna wako na moji moja. Ndio hivyo basi, Mungu akapumzike, mama kaingia ndani kalala.
Mm.
Watoto wanaendelea kucheza cheza bila kufahamu chochote kitatokea mbele yake.
Mm.
Muda sio mrefu baba anarudi. Baba, tumekuwekea viazi vilibaki vipande viwili.
Mm.
Baba anachukua vile viazi anakula.
Mm.
Baada ya kula kukaa kama dakika kadhaa anaanza kuona na anatapika tapika.
Nasikia wanajiona dhaifu.
Hawa watoto mbona nyinyi kwani vipi? Hivi viazi mlivyokula au ni kitu gani? Viazi hivi kama mmechimba wapi? Hebu tena kuonyesha mlipochimba. Akaenda kuonyesha hadi sehemu tukio alipochimba, viazi vichimba hapa. Mti wake uko wapi? Akaonyesha shina ile hapa. Nyinyi mmechimba hivi eh. Nakuja kuangalia ule mti na ile mabaki yalobaki pale ni ule ule. Akasema astaghfirullah, hizo viazi ni sumu. Mzee hii mizizi ya polini anaifahamu toka ni washamba muda mwingi.
Mm.
Anajua kwamba hiki kiazi sio kiazi. Na huku kijijini ya yani simu yangu hata pembeni ukizunguka zunguka unaona mashine imechipua kwa muda kama huu kutokana na mvua mvua.
Mm. Mm. Mm.
Na ilipaswa kusema kwamba lilikomaa lilikuwa kubwa ni ambayo lilikuwa shaanza kuchipua linatambaa.
Mm.
Kweli baba kuna vile kuna hapa sio kweli. Nitaokoaje wanangu? Ikabidi aende hadi serikalini.
Mm.
Kuna mwenyekiti hapo anaitwa Mama nani sijajua aliniambia.
Mm.
Sema nimemsahau. Sababu muda mwingi tumetoka huko sasa tuna maisha mbele huko.
Mm.
Hivyo. Akamfuata akamwambia bwana, mimi bwana familia yangu walichimba viazi, viazi sema sio ni viazi, ile ni sumu. Nimerudi hapo lini? Kwa hiyo naombeni msaada. Kweli akamsaidia maziwa akampa, akaja na familia yake akanywa akanywa akatapika tapika akanywa sana. Ile hali kidogo haja kama kutulia. Kufika usiku mrefu sana kulala. Sio unajua usingizi ukishapitiwa mama naoma pale ndo ashaathirika kihivyo, hawezi kujua. Kuamka asubuhi kuta amelegea ni afya imekuwa tofauti na pale alivyotegemea.
Mm.
Ndio kwanza kuita majirani, ndugu kuja hapa kuwakimbilia. Wakaanza kumbeba mzee, wengine ndio kuwachukua pikipiki na kuwapeleka Masaki.
Mm.
Tukio nalijua kubwa ni paka kufikia hapa hadi hali iliyomkuta mzee wangu. Sema hayo yote pamoja na hayo tumepoteza watu wawili ambaye ni babangu mzazi ambaye huyo ndio kuchukua maziwa kwa familia yake, na huyo mtoto mmoja ni wa kiume mdogo wangu.
Ndio. Mdogo wako. Mm.
Mtoto mmoja bado hali yake sio mzuri mpaka sasa hivi yupo Muhimbili.
Mm.
Kwa jina anaitwa Amina.
Mm.
Mtoto mwenye umri kama miaka 10 hivi.
Mm.
Ni wa kike ndio alobaki mpaka sasa hivi.
Mm.
Ila baba na mtoto tayari tushawakosa.
Mm.
Kwa hiyo nachokiomba ndugu, jamii, jirani wote mlionizunguka, mtuhangaika tukio hili kwa tukio hili niloelezea, kama litawagusa litawakaza, basi naombeni msaada wenu ili tumuokoe huyu mtoto ambaye alikuwa hospitali, sababu tumeshazunguka mizunguko mikubwa, mizunguko mikubwa sana kutokana na hali ya maisha tuliokuwa nayo.
Mm. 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 Mm.
Hata mama yetu kumwacha hapa tumeona sio sahihi, hamna msaada wote wa kumzunguka.
Majirani wako mbali sana.
Majirani wapo mbali sana. Anashindwa hata kitu cha usiku kupiga kelele akashindwa kumsaidia. Bora pindi kile alikuwa kidogo baba akiumwa mama anakimbia, mama akiumwa baba anakimbia. Tumeamua kumtoa bi mkubwa ili tuwe naye kwa sehemu tumemshusha bondeni tukae naye sehemu ya ukaribu tumwangalie.
Mmemshusha bondeni tena.
Kwa ombi langu kubwa, kilio changu kikubwa kwa jamii, ndugu, marafiki, serikali, kokote mnaponisikia, mtaponiona, nilikuwa naomba msaada wenu ili tusaidiane kuandamana kusaidia mtoto ambaye alikuwa hospitali. Sababu hali yake kwa ukweli sio mzuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi ipo chumba cha ICU. Na kama bado anaendelea matibabu, bili zinaendelea, na kutokana na uwezo wetu wenyewe ya kimaskini mpaka yeye kwa kutia wazazi wetu kufikia hatua kama hii, basi ndio kutokana na hali ya changamoto.
Na anaendelea matibabu, bili zinaendelea. Kwenda kula kitu ambacho hakieleweki,
Laiti kama ungekuwa na uwezo wao kidogo wa kujisogeza moja mbili tatu isingefikia huku.
chakula kimo ndani.
Ila yote tuseme na mipango ya Mungu pia imechangia. Ila jamii, ndugu, jamaa, naomba msikie kilio changu nacholilia. Pamoja na hayo nilizungumzia yote, basi pia nilikuwa naomba yoyote mnachokuwa nacho mtachokipata ili kiweze kukidhi mahitaji kwa mtu ambaye alikuwa hospitali na huyu mama ambaye alikuwa ni mjane, aliachiwa na mtoto mwenye umri wa miezi 10. Sababu mimi kama mimi kipato changu nashukuru hivyo ni cha kawaida, sitoweza kuhangaika huku na huku, na ndio maana mpaka nikatia kilio hiki kwenu, kwa jamii, ndugu wote mnaonitazama kwa taarifa hizi. Basi kwa hiyo yote litakayomgusa kwa shida hii, nilikuwa nahitaji nitaje namba za simu. Hizi namba zangu mimi najua zikifika hela hapa zitamsaidia bi mkubwa wangu pamoja na wadogo zangu na huyo mdogo wangu aliyokuwa hospitali. Pitia namba za simu 0684 05 01 96,
Rudia tena.
0684 05 01 96. Jina la usajili wa namba hii tatokea jina Salimu.
Jina anaitwa Thomas Yaule, ni jirani ya familia ambayo imekutwa na tatizo hili la kula chakula chenye sumu. Mimi siku ya Jumamosi nilikuwa pamoja na marehemu mzee mwenyewe. Tulitoka hapa asubuhi tukaenda kujitolea maendeleo ya kijiji, amini kitongoji. By mchana mimi nikaendelea na safari zangu za kutafuta riziki zangu, lakini yeye ndo akarudi huko nyumbani. Siku majira kama saa 7 inaelekea saa 8 hivi.
Mchana.
Yes. Alipofika hapa nyumbani ndo akakutana na hicho chakula ambacho alikuwa tayari ameandaliwa na familia yake. Na kwa bahati mbaya hiyo siku hicho chakula hakuandaliwa na mke wake. Ni mtoto wa miaka kama 12 hivi, mtoto wa darasa la pili ndo aliyechimba hivyo vidude akijua kwamba ni viazi. So Jumapili ndo nikapata taarifa hizo kwamba amekimbizwa hospitali Masaki. Kufika Masaki hali yake ndo ilikuwa ni mbaya kuliko wengine wote. Yeye alifia Masaki, lakini maendeleo ya hao wengine yakawa yanazidi kuwa mabaya, ndo akapata transfer ya kwenda Kisarawe Hospital. Lakini kwa bahati mbaya pia mtoto wake wa kiume alifia njiani kabla hajafika Kisarawe. Kwa alipofika Kisarawe pia huyu mwingine wa kike hali naye ikazidi kuwa mbaya zaidi, akapewa transfer kwenda Muhimbili. Kwa hiyo baada ya matukio hayo miili ilitakiwa irudishwe Mwanzo Mgumu kwa familia yake ambayo kuna watoto wake wapo kule. Lakini kwa bahati mbaya zaidi miili ilitolewa pale hospitali kupelekwa Mwanzo Mgumu kwa familia yake, kwa maana kwa watoto wake, pasipo ruhusa ya polisi. Polisi walipopata taarifa ikabidi ile miili wafanye taratibu irudishwe tena hospitali kwa ajili ya uchunguzi na pengine kupata ridhaa ya kuzika. Jumatatu asubuhi Jumatatu nilibahatika kuwa na maaskari hapa nyumbani kwake kwa marehemu. Walikuja kama saa 12 hivi asubuhi. Niliposikia minong'ono na mazungumzo, mimi kama jirani nilikaribia eneo la tukio nikakutana na hao maaskari na tuliongea mawili matatu na kuangalia baadhi ya vilivyosababisha familia hii ikumbwe na hilo tatizo. Tukaviangalia hivyo viazi, lakini baadaye pia tukaangalia na baadhi yake ya mifugo wakiwemo kuku walikuwa tayari wameshaanza kufa. Kwa tukagundua kwamba chakula walichokula ni kina sumu sana zaidi. Yes, Jumanne tukaenda tukazika huko Mwanzo Mgumu, tukarudi.
Basi safari yake ndo imeishia hivyo. Kiukweli kama majirani tumekumbwa na huzuni kubwa sana, kwa sababu ni jirani ambaye kama unavyojua mazingira ya kijijini, nyumba hapa kule kule sana, tuko mbalimbali sana.
Zinakaa mbalimbali. Kwa hiyo ndio jirani wako wa karibu.
Kwa hiyo ndio jirani yangu wa karibu, nilikuwa nategemea familia yake na familia yangu, maana yeye alikuwa anaishi na mke wake na watoto na mimi na mke wangu na watoto. Kwa hiyo ni familia ambazo zilikuwa karibu sana. Lakini yote kwa yote ni mpango wa Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akazuia kifo, na tunavyojua kwamba kifo hakiji kwa taratibu ambayo binadamu anakuwa anaipangilia. Kwa hiyo yote tumwachie Mungu, apumzike kwa amani. Amen.
Jina naitwa Jafari Saidi Ibrahim Jalange, mzaliwa wa Kigoma, mkazi wa Mwanzo Mgumu, wilaya ya Kisarawe. Tupo hapa kwenye eneo la tukio ambalo lililotokea la marehemu waliotangulia waliotokana na ajali ya kiazi hichi.
Hiyo ndo
Hichi ndio kiazi kilichosababisha kupelekea maafa ya familia hii iliyoteketea kati ya baba na mtoto na mwingine aliyoko Muhimbili mpaka kwa sasa hivi. Pamoja na hayo, nafikiri kuna maswali watu mtakuwa mnajiuliza, maswali mengi ambayo yatakuwa hayana majibu katika vichwa vyenu. Huyu mzee hapo mwanzo alikuwa Muislamu, maisha yake yote alikuwa Muislamu, na hata watoto waliojaliwa kupata wote Waislamu. Hivi mwishoni huyu mzee alihama dini ya Kiislamu akahamia Ukristo. Kwa mnaweza mkashangaa mtapomuona mke wa marehemu ambaye ni mama yetu sisi huyo, mkashangaa huyu mama vipi,
Hayupo eda.
hajawekwa eda kwa nini? Na ikiwa itikadi ya Waislamu wanawekana eda. Baada ya kuhama, maana yake alikohamia kule, ndoa mtu akishakufa nafikiri na ndoa inakuwa imefika mwisho wake. Kwa hiyo ndio maana mke wa marehemu hayupo eda,
Analia tu msiba kawaida.
amebaki analia msiba kama tunavyolia watoto. Kwa hiyo ndugu jamaa, majirani, marafiki, msishangae kwa hilo.
Poleni.
Hiyo ni hali ya kawaida, kila mtu ana chaguo la kufanya katika maisha yake.
Sahihi.
Atajaliwa kuwa Muislamu, baadaye atagaili, atakwenda katika dini yoyote anayoipenda.
Sahihi.
Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja, msishangae sana.
Shukrani. Poleni.
Tushapoa.
Kwa jina naitwa Hemedi Manzi Mtulia, ni katibu wa kitongoji cha Ng'uzu, kijiji cha Mloo.
Ndio.
Siku ya Jumamosi, marehemu mwenye nyumba hii tulikuwa naye katika matoleo, na majira saa 6 tulimaliza matoleo haya, akarudi hapa nyumbani na wakamwekea iko kiazi ambacho tunasema kiazi kikuu cha porini, vipande viwili. Kwa hali ya njaa alivyovikuta basi akawa amekula. Lakini kufika majira ya saa 1:30 alikuja madukani baada ya kufanya mwenyewe huduma ambazo kama vile majivu na ndimu, akaomba tumfanyie msaada wa maziwa, na kweli tulimnunulia maziwa na akaja nayo. Lakini usiku kucha tulikuwa tukiwasiliana naye vipi, anasema nilitapika sana, na saa 12 tuliweza kufika hapa ya asubuhi. Tulivyoangalia hali ilikuwa mbaya sana, tukaagiza pikipiki ambazo za kwetu si wenyewe mbili, tukawabeba na kuwafikisha Masaki ambao katika hospitali ya kata ya jirani. Lakini kilichoendelea tena huko sisi hatukukitambua, zidi ya kuletewa majibu ambao wale wanaendelea vizuri na wale waliotangulia mbele ya haki.
Poleni sana.
Asa.
Mama, unataka kuzungumza kidogo?
Mwenyekiti wa kitongoji, tambulishe.
Mimi kwa majina Maua Mfaume, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ng'unzu. Kweli tatizo lililonikuta kwenye kitongoji changu ni nimeingiwa na hofu kubwa na simanzi kubwa, haijatokea kijijini hapa. Kwa
Kumpoteza.
kumpoteza mwananchi mchapakazi sana. Tena alikuwa mjumbe wangu wa balozi, lolote nalipata nampelekea wakati wote. Kwa hiyo alipopata ile shida akaja nyumbani pale akanambia, mama, mimi nimekula kiazi cha polini. Kama kiazi cha polini kile naona pengine labda kitaniletea madhara. Nikamwambia twende nani pale magengeni tukaulize maziwa. Kwa bahati pale nikakutana na katibu wangu akaniambia ngoja tufanye maarifa ya maziwa, tukapata maziwa lita 1.5, tukampa marehemu akaja nayo mwenyewe akanywa, akatapika sana nilivyompigia simu usiku. Nimetapika sana baada ya kunywa mimi mwenyewe. Nikafika nyumbani nikawapa wale wote familia yangu akatumia yale maziwa. Basi nikawa nawasiliana naye mpaka saa 6 usiku, akasema mama, mpaka sasa hivi naendelea vizuri, nasonga ugali hivyo.
Huyu Amina anataka ugali, uji kakataa. Kaambia haya, kama anataka ugali basi heli hizo Mwenyezi Mungu analeta. Basi baadaye nikampiga tena simu. Vipi maendeleo? Asema Amina akatae kula lakini sisi tumekula. Akamekula. Basi wewe mama pumzika tu, sisi hali yetu inaendelea vizuri mpaka asubuhi utakuja. Ni kweli alfajiri tu mimi baada ya kufanya ibada nikaja na viongozi wenzangu hao niliosimama nao hapa. Tukaja sema tukio tukakuta hali ni mbaya. Hali mbaya tukasema tunafanyaje hapa? Tuwapigie viongozi wa juu. Viongozi wa juu wakatugea ushirikiano, wakatoa pikipiki, wakatoa msaada wote viongozi wa juu, mwenyekiti na mtendaji, tukashirikiana, tukawatoa hapa, tukawabeba kwa migongo, maana yake pa pikipiki haifiki, changamoto za mvua na njia zimechimbika. Tukawabeba migongoni mpaka barabarani huko, ndio wakapandishwa pikipiki, tukawapeleka kwenye huduma hospitali ya Masaki. Kwa hiyo kwa kule baadaye nikawapigia simu akasema hali ya baba bwana hapa kashapoteza maisha. Wagonjwa wawili hao wanapelekwa Muhimbili. Ndio hapo palipoishia zoezi letu.
Pole sana.
Asante.
Na kwa maisha yako ya siku zote uliwahi kubahatika kuona hicho ambacho kimesababisha madhara, yani uliwahi kuwa unafahamu lakini ukufikiri kwamba ni kitu ambacho chenye sumu?
Lile tunda tunalielewa, lile tunda ni la sumu. Yapo yanaotaota shambani, tunaelewa. Lakini nimetokea kama changamoto au bahati mbaya kutokea jambo kama hilo, kuchimba mtoto, maana mtoto haelewi. Yeye alichimba alijua kiazi. Kumbe sio kiazi, lile tunda la porini lina sumu, halifai hata kuliwa. Ndio hilo.
Mimi kama ni balozi mwenzangu aliyofariki na majonzi makubwa, kwa sababu tulikuwa tukifanya kazi pamoja. Kwa hiyo kwa taarifa hizi sisi kama mabalozi tumehuzunika sana na tumepokea kwa uchungu sana.
Pole.
Asante.
Kwa majina naitwa Sebastian Samuel.
Ndiyo.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mlowo. Hapa nilipo ndo eneo husika lenye tukio la kupoteza nguvu kazi baba na mtoto. Ilikuwa siku ya Jumamosi nafikiri, saa 4:30 usiku.
Tarehe 25.
Alinitumia message katibu wa kitongoji kwamba Ali Nabea hali yake sio mzuri, amekula tunda la polini linaitwa angai. Sasa kwa sababu message nilisikia usiku, niliamka nikampigia simu, angai ni kitu gani? Akanielekeza. Baada ya kunielekeza nikajua kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo kuna taratibu gani hapo? Akaniambia bwana, tumempa first aid, huduma ya kwanza. Kesho asubuhi tutakupa vile itakavyokuwa. Asubuhi kweli walivyoamka saa 1 kamili walinipigia simu wakaniambia hali ya mgonjwa sio mzuri, ni mbaya. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini. Nikamwambia waje wachukue pikipiki yangu pale nyumbani. Wakaniambia wameshaipata pikipiki. Pia nikawaelekeza waende kwa afisa mtendaji pale wachukue pesa kwa ajili ya usafiri, walipe nauli. Kweli walifanya hivyo, walivyoenda Masaki wakatransferiwa kwenda Muhimbili. Lakini by saa 1 nikapigiwa tu na wananchi wa Samaria wema kwamba Ali ameshafariki na maiti inaletwa Mwanzo Mgumu. Nikangoja taarifa ya Mwanzo Mgumu na kuletwa huo mwili. Lakini baadaye nilipigiwa simu na afisa upelelezi wa mkoa, nikapigiwa simu na afisa upelelezi wa wilaya. Ni kwamba kutaka kujua ni namna gani mwili uliweza kutolewa Kisarawe ukaletwa Mwanzo Mgumu. Nikawaambia mimi sijatambua, sijashirikishwa kwa namna yoyote kuhusiana na huo mwili kutoa Kisarawe kuleta Mwanzo Mgumu. Basi tunaomba huo mwili utoke hapo Mwanzo Mgumu urudishwe tena Kisarawe kwa sababu polisi hawana taarifa kwa hilo tukio. Nikamwambia mko sahihi. Baadaye walinipigia watu wa Mwanzo Mgumu kuniomba kwamba nauli ya kutoa tena ule mwili kupeleka Kisarawe itakuwa ni ngumu, hawana huo uwezo. Polisi walitoa gari yao wakaja kuchukua ule mwili. Nikapigiwa simu saa 7:15 na afisa mtendaji wangu wa kijiji. Akaniambia kwamba bwana, polisi wameshafika Mwanzo Mgumu na mwili unarudi tena Kisarawe. Ndio hiyo saa 7. Kwa hiyo hata hivyo watakuja hapa. Saa 1 asubuhi ndio nikaliona kundi la maskari wamekuja nyumbani kwangu, na huyu mwenyekiti kwa bahati nzuri alikuja pale kunitizama kwa sababu ilikuwa sijisikii vizuri. Nilipata ajali ya pikipiki, mbavu zilikuwa zinanisumbua. Wakaja kuniangalia pale, ndo wanakuta askari wanakuja, akiwemo na katibu huyu yupo na balozi wa jirani pale kwangu.
Basi wamekuja na lile tunda wakanielekeza, wakaniambia niitishe mikutano ya dharura kwa ajili ya kuelekeza wananchi kwamba hichi kitu unapokila kinakuwa ni kizuri mdomoni, hakina uchungu, hakina namna yoyote, lakini athari zake zinakuja kutokea baada ya masaa kadhaa.
Kuelekeza wananchi.
Lakini pia nikaambiwa kwamba huyu mkazi, nguvu kazi tuliyopoteza inaonekana kuwa ni kaya maskini, ilitakiwa ingizwe kwenye mpango wa kaya maskini. Lakini pia nikahojiwa kuhusiana na diwani, kwa sababu miundombinu sio mizuri ya kijiji hichi kwa jinsi ilivyo, kumwokoa mtu wa mbali kama hivi mpaka kumfikisha kwenye huduma ya afya ni shida kidogo.
Mfikishia kwenye huduma.
Basi mimi ikabidi nijibie, nikajitambulisha kwa majina yangu, nikamtambulisha mwenyekiti wangu wa kitongoji, kwa sababu walifika tu wakazungumza kutoa tahadhari zao. Pia walinizungumzia tu kwamba inawezekana huyu mwananchi amekufa kwa sababu ya njaa kwa hii hali ya mvua inaonyesha. Walivyomaliza mimi nikaanza kulisemea moja hadi jingine. Kama ni mvua, kabla mvua hazijaanza kunyesha nilitoa tahadhari kwa wananchi wangu wote. Misikitini, makanisani, kwenye makundi mbalimbali, hata zile sehemu wanazokutana vijana na kadhalika, na kwenye michezo. Tahadhari ya mvua zinazojitokeza, kama kuna mwananchi yoyote ambaye anaingiliwa na hiyo tahadhari ya njaa na kitu kingine chochote, basi aje aripoti ofisi ya kijiji ili aweze kupata huduma ya kwanza. Lakini mpaka kufikia mvua zinakata hizi, sijawahi kuona mtu yoyote anafikia kuja kuomba hicho kitu. Na nikichukua kwamba huyu kama amekufa kwa ajili ya hili njaa, si kweli, sio njaa, ni kwamba tu mzazi alikosa umakini, kwa sababu hichi kitu kiliandaliwa na mtoto. Nakumbuka siku ya Jumamosi huyu mzazi alikuwa kwenye matoleo Jumamosi ya kijiji na alifanya hizo kazi, na ndio maana aliwasiliana na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo alivyokuja hapa, naamini njaa zile na nini na nini, na mama alikuwa hayupo, basi walikula tu bila kujitambua.
Anasema
Nafikiri mama alienda kwenye vibarua, alikuwa
Alikuwa amelala ndani, alikuwa
mama alikuwa analala
amelala ndani,
anaumwa.
anaumwa.
alikuwa anaumwa, sawa, alikuwa anaumwa. Sasa naamini baba ndo akaamua kufanya hivyo, akawa amekula hicho chakula, baadaye ndo akakimbia kwa mwenyekiti wa kitongoji, ikafikia hivyo. Nikawajibu swali la pili kuhusiana na diwani. Nikawaambia diwani mara nyingi kuja kwenye vijiji ni ngumu, lakini ili kuweza kupeleka hoja za vijiji ili ziweze kufika kwa diwani lazima kufanyike vikao vya WDC. Vikao vya WDC, wawakilishi wa WDC ni wenye viti wa vijiji. Kijiji cha kata ya Kibuta ina vijiji 8 ambapo wenye viti wa vijiji wanatakiwa kuwepo 8. Watendaji ni wanakuwa ni wawakilishi tu kwenye vile vikao. Tunawakilisha pale taarifa za WDC, kisha diwani kuchukua taarifa za vijiji kupeleka kwenye vikao vya full council, baraza la madiwani wilayani, kwa ajili ya kutekeleza majukumu ya vijiji. Lakini hivi vitu napeleka wapi? Diwani tangia nimeingia madarakani mwaka 2019 mpaka kufikia sasa, vikao vya kawaida vya WDC ni 3 aidha 4, vingine vyote ni maalum. Kama mkurugenzi ametoa taarifa fulani, taarifa ya haraka kwa dharura kwa wananchi, au DC taarifa ya dharura, aidha mtendaji kata taarifa ya dharura, basi tutafanya hivyo vikao. Lakini hivi vikao vya kawaida kuleta taarifa za vijiji never, hakuna. Ukiingia kwenye swala la zahanati, mkurugenzi nishamwandikia barua nikamuomba kwamba anipe simenti kama itafaa, akaniahidi kunipa mifuko 100. Alinipa mifuko 50 na nguvu za wananchi na wadau mbalimbali, nina matofali 3000 na kitu, lakini ushirikiano umekuwa mgumu kufanya hivyo. Lakini pia ukizingatia eneo la zahanati lipo ekari 4, ukizingatia kwamba umbali kama mlivyosema ni umbali, ni kweli.
Na tayari eneo la zahanati linalo.
Mkurugenzi nilimwandikia barua kutaka kupima ardhi ya kijiji kisha kupimia kila mmoja kipande chake na kuandaa mpango bora wa matumizi ya ardhi. Mkurugenzi alinirudishia majibu, inatakiwa pesa 13,435,000. Akaiganyambulisha ile pesa kwa ajili ya matumizi. Wananchi hao wanapata wapi hiyo hela ya kufanya hivyo? Na nilifanya hivi kwa sababu ya kutaka kuwakusanya wananchi kwa ajili ya huu umbali, ili tuwe karibu, ili matatizo haya madogo madogo yanavyoweza kujitokeza, ili tuweze kushirikishana.
Ili kusaidia kwa wakati.
Inawezekana nisichokijua mimi, jirani yangu atajua, tutaweza kumwokoa mwanadamu kwa jinsi hiyo umbali. Tunafanyeje? Imekuwa ngumu. Kwa hiyo tumekuwa kama wapweke, Tuko kama tulivyo, hakuna kitu chochote kinachofanyika. Tupo kama mizigo, tunafanya wenyewe, ndio hivyo. Taarifa zikitoka kwa bajeti za serikali kuu ndio tutapata hizo, kwamba kwa labda darasa na kadhalika na nini na nini, lakini miundombinu kwa kweli sio mizuri ya kijiji cha Mlowo. Ukizingatia hivi sasa ilivyo registration namba ya kijiji yenyewe sijaipata, napambana nayo kutaka kuipata hiyo. Tunapambana hata kuhusiana na mipaka ya kijiji na kijiji, kwa sababu inakuwa ni ngumu. Mwenyekiti aliyetoka madarakani akakabidhi kwenye maandishi kwamba mpaka fulani yuko hivi hivi hivi, hakuna hicho kitu. Sasa nimejaribu kuifanya hivyo ili na mimi nitakavyotoweka kwenye madaraka yangu, ili niweze kumhakikishia mwenyekiti mwenzangu asipate shida kama ninayopata mimi.
Mazingira sahihi.
Leo nikiingia kwenye ugawaji wa ardhi, tunajua sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 imeikipa kijiji mamlaka kusimamia ardhi yote ya kijiji, lakini napata ugumu wa kusimama hivyo kwa sababu nikiingia kuna hofia nitasimama, nitachukua hiyo ardhi, nitasema ya kwangu, inawezekana ya kijiji kingine nikasababisha migogoro isiyo ya lazima. Asante.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo umeweza kusikia sakata hili ambalo limeweza kuondoka na baba wa familia, mtoto mmoja, huku likimwacha mtoto mwingine akiwa tabani katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na hapa ni kijiji cha Mlowo, tayari tumetoka Mwanzo Mgumu na sasa tuko Mlowo ambako ndio alikokuwa akiishi marehemu, na tukio hilo la uchimbaji wa viazi ambavyo watoto walizani ni viazi vikuu lilitokea hapa, vikapikwa hapa, vikaliwa hapa, lakini mara baada ya hali kubadilika ndio wagonjwa wote walikimbizwa hospitali. Lakini mazishi ya wawili hao ambao tayari wamekwisha tangulia mbele za haki yalifanyika kule Mwanzo Mgumu kutokana na mazingira, lakini na miundombinu jinsi ilivyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulirejesha tatizo hili katika nyumba hii. Watanzania, familia imerudi kwenu, serikali, Watanzania wote na kila mtu ambaye atakajaliwa kulitazama tukio hili kwa ukaribu kuweza kuwasaidia, kwa sababu kutokana na ugumu wa maisha wamekiri kwamba maisha yangekuwa kidogo yana unafuu, isingepelekea mtoto mdogo kuchimba kitu kisichojulikana na wazazi wakakikubali kukila. Ina maana hiyo ilipelekea baada ya kuona hatuna option nyingine ya kusema kitaliwa nini humu ndani. Kwa hiyo yoyote atakayeguswa, nambari zao za simu kama zinavyopita hapo chini, utaweza kuchangia na kuwasaidia kwa kutoa mawazo yoyote, kwa sababu wameachiwa mjane, binti mdogo ambaye ameondokewa na mume wake, lakini akiwa na mtoto wa miezi 10, akiwa na mtoto mwingine yuko wodini hospitali. Na tunaendelea kuwapa pole wote ambao wamekutwa na tatizo hili. Tunawaombea marehemu wapumzike kwa amani. Ninaitwa Aisha Huseni Juma, nyuma ya kamera ni Zakaria Juma. Endelea kutazama Global TV.
Jiachie barabarani ukiwa na Bima Flex, bima bora ya vyombo vya moto kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.